Kama kawaida ni wikendi, tumetoka tutarudi Monday, sawa? Tumetoka tutarudi Monday. Bora usisahau sweta. Ukitoka kumbuka sweta na ukumbuke chaja, sawa? Chaja hatukusaidii nayo. Wale mmebaki kwa nyumba, tukiwapigia tafadhali mchukue mtutumie, sawa? Mchukue mtutumie, tutakuwa tunaosha vyombo. Mchukue simu mtutumie pesa, otherwise tutafungwa. Kwa sababu tulisema Kenya ni sherehe, na tukikwama, tukishapiga sherehe tukwame Mombasa Road, hapa ndio tunalala. Hapa ni next to Signature Mall, Rio Upesi Apartment. Hapo ndio tunalala. And of course wale tunaenda Mombasa, Rio Upesi pia tuko Shanzu Mombasa. Kwa hivyo ukichokea Mombasa kabla urudi Monday, ingia pale Shanzu, kuna ma private beach pale zetu, ingia pale, tulia, lala hapo. Namba ziko hapa, kama uko Mombasa unapiga simu Rio Upesi, tunakushughulikia, unalala, sawa. Lakini kama uko Mombasa Road, tuko hapa, one bedroom studio apartment, two bedroom, una relax bas bas. Na kama uko na birthday kama mimi, mnachukua kama team, mnaingia, sawa. Tukutane Rio Upesi Apartment kwa sababu ni weekendi, sawa. Ukinipigia simu uniulize niko wapi, wewe kwanza niambie uko wapi, sawa? Kwa sababu mahali utakuwa ndio italingana na mimi niko wapi, sawa? Kwa sababu wengine mko tu mahali mnaona mtu anapita unampigia ndio asichukue. Lakini unanipigia nachukua, unaniuliza niko wapi na kuuliza wewe uko wapi. Hii mambo ya kuchangana ati unanipigia ndio nikudanganye ukiniona, bado nitakudanganya bado. Utaniuliza niko wapi, nikwambie niko Kisumu, na kabisa kabisa unaniona Ruai, sawa? Na hakuna kitu utafanya, na iko hivyo. Kwanza saa hii wale mko Ruai, niko Ruai. Mahali niko ni kwa ofisi za Fanaka. Hapa ni Ruai, inaitwa mahali kunaitwa Dune Plaza. Nyuma ofisi ziko hapo. Kwa hivyo kama unataka plot upande wa Ruai, ofisi unatembelea hapa Dune Plaza nyuma, unaingia hapo, unaona ofisi za Fanaka na mambo inakuwa ni mzuri, si ndio? Unachukua kaland na tuliwaambia this time round unaweza lipa 10%, hiyo ingine utakuwa unalipa polepole. And this time ukinunua shamba, mimi ndio nakuletea title deed, si ndio? Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Mi nayo sitakataa kuenjoy maisha ati kwa sababu niko na deni yako, hiyo sitakataa. Ati sasa mimi siwezi kula nyama kwa sababu niko na deni yako. Nitakula na utanipata nikikula na nitakwambia nakumbuka. Sawa? Utanipata kabisa ninakula sherehe, nikwambie kuja pewa drinks, alafu nikwambie bado deni yako nakumbuka. Sawa? Deni yako nitakumbuka. Mimi ati sasa nikatae kujenga kwa sababu niko na deni yako? Mimi nikatae kununua shamba ati sababu niko na deni yako? Nitanunua, eh? Na hakuna kitu utaniambia. Unaona hii nabeba, hii ni title deed kwa sababu ndugu yetu hapa amenunua shamba, na niliwaambia ukinunua shamba mimi ndio nakuletea title deed. Alinunua shamba na Fanaka Real Estate. Sasa ni wakati wangu, nimemletea title deed yake. Atatuambia hata imekaa sana kweli?
Haijakaa sana.
Ijakaa sana, si ndio?
Kaa sana.
Bas, sasa utanishikia. Tuko hapa na ndugu yetu pia anaitwa Tim. Tumemletea mpaka na package hii Disemba. Ukinunua kitu, ukinunua shamba, hata ukiwekelea pesa ngapi, tunakuletea, unapata hii package kwa sababu ni holiday. Nataka nikuambie congratulations, ndio hii title deed yako ya shamba ambayo ulinunua. Mimi mwenyewe nimekuletea, ndio hii. Asante sana. Pia wewe unaweza invest na Fanaka Real Estate. Of course, tuko kwa mitandao, unafinya Fanaka Real Estate hapo, basi unatufuata, unachukua shamba, si ndio? Simu zote za asubuhi zikuwe ni za baraka, sawa? Simu ya deni, simu ya kuomba pesa, simu ya fujo ipigwe jioni, sawa? Hiyo ipigwe jioni.
Usianzishie mtu siku mbaya vibaya, usijaribu, kwa sababu ukimpigia umuitishe pesa, hatapata pesa hiyo siku yote. Siku yote itakuwa tu, oh, sijui nani ameumwa na nyoka, sijui nani amemeza mwiko. We wache wache hiyo, sawa. Simu za deni zinapigwa jioni, kwa sababu hakuna haja uharibie mtu siku asubuhi unamtetesha. Sawa, mimi haiwezekani nimetulia tu asubuhi nimerelax, niko pale na watch ka movie kangu kwa simu, niko pale kwa GOtv Stream na watch, kwa sababu saa hii GOtv Stream has been launched officially. Anything wewe, kama wewe ni subscriber wa GOtv ulikuwa unaipata pale kwa GOtv, saa hii iko kwa GOtv Stream. Kwa hivyo utakuwa nayo kwa simu. What you need to do, download the app GOtv Stream, basi unaingia pale, una nini, unapata kila kitu. Saa hii iko kwa simu. Uhitaji oh kimbia kwa TV, oh kimbia nini. Download GOtv Stream, watch hizo vitu zote kwa simu yako kama wewe ni GOtv subscriber. Of course, mnajua saa hii subscription ya GOtv iko sawa, inapendeza. So pia nyinyi wote mnaweza subscribe to GOtv so that pia ukuwe na GOtv Stream. Kwa hivyo bas, but meanwhile simu zote za bahati mbaya zipigwe jioni, zipigwe jioni. Usikubali kufanana na shida zako, sawa? Usikubali, eh? Hata kama unateseka, hata kama umelala njaa, hata kama uko na shida gani, wewe ng'ara, sawa? Ng'ara na hiyo mateso, wakuombe pesa, sawa? Kwa sababu hata ukiwaonyesha shida zako, hata ukiwaonyesha unateseka aje, hawatakusaidia. Kwa hivyo wacha wakuone uko fiti, waanze kukusikilia wivu na wewe unateseka. Hata kama nyumba imekataa kuisha, ulikuwa unajenga, hata kama ulikuwa umejenga, sasa pesa ya rangi imeisha, sasa hauna pesa ya rangi, eh? Wacha watu wasijue, wacha watu waone hivi, waone huyu ako na rangi huyu. Kwanza wale wa rangi saa hii, niko na good news for you. Kama wewe ni painter, saa hii uko na chance ya kukuwa na pikipiki yako. What you need to do ni kuingia pale Muthokinju, ukitumwa na mdosi wako unaingia pale, unachukua paint worth 10,000 Kenya shillings. Kwa hivyo hapo utakuwa unaingia kwenye draw ya kushinda pikipiki. And of course ikishapita ukuwe wewe ndio umenunua paints nyingi, kama wewe ni painter unajishindia hiyo pikipiki this holiday. And of course sio pikipiki moja unaziona hapa, hizi mtakuwa mnazipata this holiday. And of course sio painters peke yao, wale ambao wananunua paints hapa Muthokinju, kuna trip to Mombasa, kuna shopping vouchers nyingi hivi ambazo utakuwa unashinda wewe, and of course December packages ambazo utakuwa unajishinda wewe. Kwa hivyo this holiday tumesema wewe utulie pale, sisi tutakubariki, si ndio? Karibuni sana Muthokinju Paints, tufurahie this holiday. Fundi, kama unajua hutawezana na kazi, niambie mapema, sawa? Mimi nakwambia niko na function Friday, unaniambia sawa, nguo itakuwa ready Wednesday. Nakuja Wednesday, unaniona unavuruta vitambaa, ndio unataka kuanza. Hey. Sasa nakuja Thursday jioni juu event ni ya Friday. Fundi, eh? Unaniambia haina shida, Friday asubuhi nitatuma bike, nitatuma bike kuja mahali huko. Napata kitu umeunganisha hapo ni hey, na nishakulipa. Ulisema unaweza na uwezi. Mafundi wa nyumba pia, eh? Tunasema ni aje, nafungua nyumba yangu 25th December. Mimi nimeenda nikanunua the best roofing, the best nini. In fact nimechukua Decra, nimeenda pale Builders Duka nikachukua Decra. Kwanza hao ndio the newest exclusive distributors wa Decra Kenya. Nimeenda nikachukua hizo vitu zote na bado unanichelewesha. Wale mnashangaa Decra ni nini? Kuna wale wanaijua. Decra ni the best roofing tiles. Unaona hii? Na ukitaka kujua, unajua mnaenda mnauziwa, oh, unadhani ni Decra, kumbe sio Decra. The original Decra lazima ikuwe na Decra hapa nyuma. Unaona hapa? Ukinunua lazima ikuwe nayo hapo, sawa? And of course Builders Duka wako nazo hizi, ndio wako na original sahi. So if you want to weka roofing yako ikuwe sawa kabisa, ingia pale Builders Duka. Tuko Mombasa Road, tuko Kiambu Road, and of course namba ziko hapa online. You can make a call, do your inquiry, utengeneze nyumba yako ikuwe safi kabisa.
Mwalimu, mwalimu wa hesabu.
Mwalimu, namna gani?
Hey, Iko sawa.
Kuja nikupee lift.
Sitaki lift, niko na haraka eh.
Uko na haraka kuliko gari?
Eh, wewe utaniharibia muda wa wanafunzi.
Eh.
Eh, utaharibu.
Na unafanya nini huku Isinya?
Huku Isinya eh?
Eh.
Naingia shule inaitwa Merishaw hapa.
Aha.
Niangalie kama wataniajiri. Nimeona mahali nilikuwa wananikandamiza eh.
Eh.
Wacha niingie hapo nione.
Aha.
Eh, nimeona huku wanafunzi wanaishi maisha ya watu wazima.
Aha.
Wanafunzi, wacha nikwambie, basi za wanafunzi hapo ziko hadi na choo.
Eh.
Basi ni executive mpaka ati ina recline. Hiyo ni maisha ya wanafunzi kweli?
Ah ah.
Si unaona hapo inakuwa ni nikipata kazi hapo niko sawa.
Hapo itakuwa mzuri.
Hapo hata nimeona wanaishi wanafunzi hawaishi kwa dorm eh?
Aha.
Wanaishi kwa apartments.
Eh.
Si hapo ni mahali wanafunzi wanaishi kwa nyumba, hapo ni mahali kama wewe uko na mtoto ako na grade 7 eh?
Hapo ni mzuri. Eh.
Ako grade 7 to form 4.
Eh.
Upeleke pale wanafunzi hadi ndege. Atatoka hapo aende kazi.
Ai, sawa mwalimu.
Haya sawa, nikipata kazi eh?
Eh.
Leta nimfunze. Leta nimfunze hesabu.
Haya sawa. Safari njema.
Asante.
Haya.
Na ukibargain, make sure una bargain price ina make sense. Hii mambo ya unaambiwa kitu ni 50K unasema uko na punch, unaambiwa kitu ni 100,000 unasema uko na 3,000, alafu unatoka unakasirika ati unadhani atakuita akwambie chukua. Una bargain hivyo, kwani wewe ni mama yangu? Kwani mama yangu ndio anaambiwa kitu ni 5,000 anasema ako na 40 na anasema hey, niko na 40 mbele mwisho.
Mwalimu, mwalimu hesabu.
Hey.
Namna gani?
Niko sawa.
Niliacha ukiwa umelazwa.
Nilikuwa nimelazwa hospitali eh.
Aha.
Nikasikia kuna ka lesson ka PE hapo.
Aha.
Ndio nikasema daktari anipee tu dawa niingie nifunze kwanza alafu nitarudi nilazwe.
Okay.
Eh, unajua wanafunzi lazima syllabus iishe.
Eh.
Eh, lakini unajua kwanza nilikuwa niingie shule kwa sababu mtoto wangu ako kwa nyumba.
Aha. Eh.
Nikakuja kwanza nimwangalilie shule hapa Merishaw eh.
Aha.
Eh, umeona hiyo swimming pool?
Nimeona.
Na swimming pool mtoto akisha masomo ikitua inikaa inamlemea kidogo, ana swim inatulia.
Aha. Aha.
Ikishatulia hivyo anarudi anashika kila kitu. Uwanja ya Merishaw ni kama ya Manchester United eh.
Old Trafford.
Unaona?
Eh.
Mtoto anakuja anacheza hapo, na sio moja, hata ile ni nyingine, si umeona? Na bado sijakuonyesha classes, bado sijakuonyesha hostel, sijakuonyesha ndege. Nitaendelea kukuonyesha. Wewe kama uko na mtoto wako grade 7 and above hadi form 4, mulete hapa Merishaw School, tuko Isinya.